Tuandae utaratibu wa ushirikishwaji wa wananchi au jamii katika maeneo yao na kuzijua changamoto zao. Eneo hili halijafanyiwa kazi vizuri sana sehemu nyingi. Wananchi walio wengi wakihamasishwa, wakielezwa kwa vikao vya kikanuni na viongozi wao wa kikanuni, wakijua nini kipo kwenye eneo letu na nini tunaweza kufanya, tutaweza kupata njia ya kuanza kuamka kwenye maeneo hayo. Sisi tunatakiwa tutumie mbinu zote kusababisha matokeo yawepo, kwa sababu tumepewa fursa zote, uwezo wote wa kusimamia maendeleo kwenye ngazi yetu hii. Tunahitaji kukaa na vikao vya wadau kwa pamoja wa elimu, hata kwenye ngazi zenu za wilaya. Itisheni vikao vya wadau wa elimu, watu ambao wana uwezo wa kuchangia. Kuna taasisi binafsi na nyingine za serikali ziko tayari kuchambua changamoto zenu na kutembea pamoja na ninyi. Mwaite, mwashirikishe. Migodi mikubwa, migodi midogo, migodi ya kati, waiteni, waambieni changamoto mlizonazo, waambieni nini, namna gani mnatakiwa mkamilishe mahitaji yenu hayo. Wengine watakuwa tayari kuwajengea vyumba madarasa, matundu ya vyoo, wengine kujua kuwaletea madawati. Lakini mna misitu na kuna taasisi zinazosimamia. Mnaweza mkazungumza namna ya kupata vibali maalum na kuweka wigo wa kuweka kutengeneza madawati, meza na viti na kadhalika. Mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya nafahamu wanafunzi niliosoma nao wamefanikiwa. Mimi nilikuwa nawatafuta, nawaambia na changamoto hizi nisaidie. Nilikuwa Korogwe, walikuwa wanatumia pesa, nawapa anwani ya katibu tawala wa wilaya, anatuma kwa mkurugenzi, tunamwambia andika risiti mpe na andika barua ya kushukuru. Mimi walinisapoti. Lakini pia waheshimiwa viongozi, kwenye jiji kama hili kuna viwanda vingi tunavifahamu, pamoja na ulipaji wa nini zile tozo zetu, mnawaendea kwa language nyingine, mnawaita jamani, tuna shida hapa, ninyi ndio wadau wetu, wawekezaji wakubwa kwenye mkoa huu. Basi kipindi hiki, kikao hiki, tunakwenda ku reverse, kufanya maamuzi makubwa yatatugharimu, ikiwemo muda, lakini ndio jukumu letu, tugharimike ili tulete nini? Mabadiliko. Na tayari kuna fedha kwenye halmashauri zetu zimetumwa, zitambueni, oneni mpango kazi wa utekelezaji, oneni mbinu au maelekezo mahususi ya usimamizi wa hiyo miradi. Nina taarifa miongoni mwa halmashauri zetu za mkoa huu kuna fedha zimekuja kwenye baadhi ya shule, lakini zimeanza kutumika kinyume na maelekezo na taratibu na miongozo ya wizara, ikiwemo ya uundwaji wa kamati, kuweka leja, kutoa elimu, nani afanye nini. Naomba msimamie tupate thamani halisi ya fedha kwenye maeneo yote.
Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea. Nia yake ya kutaka tuhakikishe tunakuwa hatuna tatizo kabisa la madawati, la vyoo na madarasa, tunaithamini nia yake hiyo, na kwa sababu hiyo ngazi ya mkoa pamoja na halmashauri zetu zote tutajitahidi kuhakikisha kwamba katika kipindi kile alichokiweka cha miezi miwili tutakuwa tumemaliza hili tatizo. Bahati nzuri serikali kuu imekuwa ikitoa fedha. Kwa hiyo kule kwenye level za chini fedha zipo ambazo zinahitaji usimamizi, lakini pia kwa sababu ya tatizo pia ni kubwa, kwa vyote vile ushiriki wa jamii ni muhimu. Ndio maana waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi na waheshimiwa mamea au na wenyeviti wa halmashauri nao imekuwa sehemu ya mkutano huu ili kutafuta pia ushiriki wa jamii ili kuharakisha utatuzi wa changamoto hizi.
Jambo la kwanza ifahamike kwamba mbali ya wilaya nyingine zinazozunguka jiji letu la Mwanza, Mwanza mjini ni moja ya sehemu ambapo tunakutana na idadi kubwa ya watu, na idadi hii kubwa ya watu imepelekea kuwepo na uhaba wa vyumba vya madarasa. Lakini pia changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni maeneo mengi yameshachukuliwa. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sasa kuanza kuboresha ujenzi wa miundombinu hii Twende katika awamu nyingine ya ujenzi wa miundombinu ambayo itakuwa ni magorofa kwa ajili ya kuweza kuakomodate uhitaji mkubwa ambao umeonekana kuwa ni changamoto katika jiji letu la Mwanza.